Majani. Akatuma vijakazi wake kwenda kukichukua. Akakifungua, akamwona mtoto na yu mzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akakifungua kile kisafina, akaona mtoto, na yule mtoto alikuwa mzuri sana. Akashindwa vile atafanya, na yule dada ya huyo mtoto alikuwa amesimama kando. Akaenda kuuliza binti Farao, nikuletee mtu wa kulea mtoto? Na akaenda kuleta mama ya mtoto, akakuja kwa binti Farao na akaanza kunyonyesha mtoto, akalea huyo mtoto mpaka akakua, na akakuwa Musa. Bwana asifiwe. Hata adui akutafute, Mungu atatafuta njia ambayo atakuokolea ndani na maisha yako itakuwa salama, hautaangamia. Mungu akatenda miujiza. Yule analipa mshahara na binti Farao, lakini mtoto ni wake, na akatunza mtoto vizuri sana. Na tunaona huyu mama alikuwa mwaminifu. Sisi Wakristo tuwe watu waaminifu, maana alinyonyesha na akapelekea huyo binti, hakuonyesha ni mtoto wake. Alijua akionyesha ni mtoto yake watamuua. Akakuwa mkubwa na akapeleka kwa binti Farao. Wengine hata tukipewa vitu huwa tunaogopa kurudisha, wengine tunakosa kuwa waaminifu, wengine tunakosa kutenda yale yanatakikana, wengine tunakuwa kujificha ficha. Lakini huyu mama alilea mtoto na akarudisha kwa binti Farao, lakini alikuwa ni wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu ambao tunajua ya kwamba katika ulimwengu huu tunaishi maisha ya hatari, tunaishi maisha ambayo imechanganya mambo mengi, lakini ukimpokea Kristo na ukae ndani ya Kristo na neno la Mungu likae ndani yako, hata iwe magumu namna gani, Mungu atakupitisha ndani. Hata uwe umefungwa na minyororo, hiyo minyororo itakatika. Hata uwe umelaniwa, laana itaenda. Hata uwe umekataliwa, Mungu atakupenda kwa sababu yeye ndiye anatenda na yeye ndiye anaweza. Usije ukashangaa ya kwamba saa hii ulikuwa mtu wa pesa, saa hii umebaki hauna chochote, njia zako zitafunguka tena. Usije ukaona ya kwamba wewe ni mgonjwa, utaona ya kwamba utakufa, na Mungu atakurejesha uzima na utapona tena, utapata nguvu tena na utainuka tena. Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke hakuwa mwanamke wa roho ya mbaya, hakuwa roho ya wivu, alikuwa mwaminifu. Na tunaona binti Farao tena akakuwa mwaminifu, na haya mambo yote ilitendeka kwa sababu Mungu alitaka Musa akuwa mfalme, Musa akuwa wa kuongoza watoto wake. Mungu amekuweka wewe mama kwa sababu ulinde boma yako, ulinde mke wako na watoto wako, ulinde watu wako salama, ndio sababu uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea vile tu uko hivyo, vile umekaa hivyo, endelea kuamini Mungu anaweza, endelea kuamini anakupenda. Usije ukafadhaika, usije ukahangaika, usije ukapoteza mwelekeo, usije ukavunjika moyo. Kumbuka huyu mama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye alipeana mtoto wake, ananyonyesha, lakini anaonyesha si wake, kwa sababu anataka mtoto wake awe salama. Hata wewe vumilia tu katika maisha yako, hali yote ambayo unapitia, vumilia tu, ukijua hapa mbele Mungu, ninakuomba hapa mbele nataka nibadilike, hapa mbele nataka kuwa nani, na Mungu atakusaidia. Watu ambao wanachoka haraka wabarikiwe. Wacha kuchoka, wacha kuchoka, endelea kuwa na bidii, endelea kukaza mwendo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwa watu utaona hata wazee, kuna wale walikuwa wanaitwa shati moja. Bwana asifiwe. Kuna wale walikuwa wanaitwa hata wana nyumba. Bwana asifiwe. Lakini wako na nyumba sasa. Ni kwa sababu ya utulivu, ni kwa sababu ya kuamini Mungu, ni kwa sababu ya kuvumilia na kuomba. Kwamba Mungu akupatie kipawa cha uvumilivu. Hiyo kipawa ikiingia kwako wewe uko salama. Haleluya. Kipawa cha uvumilivu kiingia uko salama. Maana yeye Mungu atafunja uchawi. Yeye atafunja uganga. Yeye ataondoa kila vikwazo mbele yako. Ile makesi yeye atakutatulia. Maana wewe una nguvu, wewe una uwezo. Hata kama mtoto kalikuwa atakaoka jiwezi, kawezi hata tembea, kawezi ongea, lakini Mungu anaamrisha mama yake kufikiria tutapiga namna.
Mtoto wote waliua, lakini kake Mungu akakatetea. Na alikuwa ameweka ndani ya Mungu nyota. Mungu amekutetea uwe hai vile uko leo. Kuna nyota ameweka kwako. Kuna nyota ameweka ndani yako. Kama si wewe, kuna mtoto wake ana nyota. Bwana asifiwe. Mimi siku hizi huwa naambia watu tusiogope chochote, usije ukajihukumu, endelea kujiamini. Sema kwamba nimejiamini. Haleluya. Wakati unajiamini ndio wakati unashinda, wakati unafifia ndio unashinda. Sasa jiamini ya kwamba kwa boma yangu kuna mambo itatendeka, kuna mambo itafunguka kwa kizazi changu. Sema kwa kizazi changu kilichotoka tumboni mwangu kuna wafalme ndani, kuna ma MCA, kuna madaktari, kuna walimu, kuna maprofesa katika kizazi changu. Sasa wakati unaamini hivyo, Mungu anatenda kulingana na vile kinywa chako kinanena na vile ulimi wako unafanya nini. Haleluya. Naona washiriki tuko sawa. Haleluya. Aka katoto baba yako anaweza si apeleki ndege, lakini katakuwa rubani. Yaani wewe kile unaamini ndio kile Mungu anafanya nini. Nimeona akili yenu haijalewa, tusimame. Oh, haleluya. Asante Bwana, tumeomba leo kwa ajili ya ushindi. Baba, tunaomba ushindi, Mungu wa majeshi. Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako kwa kanisa Baba. Fungua watu wako, fungua kanisa, fungua washiriki, Mungu wa majeshi, fungua Jehova njia zao, ondoa udhaifu wa kila aina, ondoa laana zote, ondoa vifungo vyote, ondoa nguvu za giza, ondoa mapepo. Oh, Baba, shuka, shuka Baba, Mungu wa majeshi, onekana. Mungu wa majeshi, onekana. Mungu wa majeshi, fungua Jehova mtakatifu. Fungua, fungua Jehova. Adui wangu asinione. Adui wangu asinione. Baba, tenda makuu.